Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi kuwatafuta watu waliovamia na kuchoma moto nyumba ya familia moja eneo la Ibeno, Nyaribari Chache kwa tuhuma za mauaji. Familia hiyo sasa ikililia haki huku polisi wakimzuilia mshukiwa mmoja.
Nyomba. Gento ntarochi na abana bane bayirire nyomba baitire.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Kirwa maeneo ya Ibeno kaunti ya Kisii. Familia hii ya Mama Teresa Kwamboka isijue pa kuanzia baada ya watu wasiojulikana kutekeleza uvamizi. Hii ni baada ya mwanawe kwa jina Asando Ombwangi mwenye umri wa miaka 40 kutuhumiwa kuhusika katika mauaji ya mzee Shem Sagero aliyepatikana mtoni baada ya madai ya kuzozania pombe eneo hilo. Mwendo wa saa 6 usiku watu wasiojulikana walivamia boma hili, wanawe watatu wakiponea kwa tundu la sindano. Uharibifu huu mkubwa uliofanyika hapa ukionyesha bayana yaliyojiri hapa usiku wa manane.
Hiyo mtoto yangu Asande, hiyo mtoto yangu nyumba yake inachomeka na vitu, vitabu, certificate ya watoto.
Na hii pombe iliifiwa ile, walikuwa wanashuku ya kwamba huyu jamaa alikuwa involved, huyu suspect. So na huyu mwili ulishikwa jana, na tunaendelea kuhubiri amani.
Licha ya familia ya mshukiwa kutoa wito kwa serikali ili haki itendeke kutokana na hasara waliopata, familia ya marehemu vilevile ikizidi kutoa wito kwa uchunguzi wa kina kufanyika licha ya mwanao kuzikwa hapo jana.
Kweli ikapatikane ni ukweli aliuliwa hiyo boma, lakini suspect alishikiwa pale Ibeno akapelekwa. Kuanzia hapo mpaka sasa hii hatujapata ukweli vile serikali inafanya.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa huku tayari Asando Ombwangi ambaye ni mshukiwa mkuu amekamatwa na yuko korokoroni mjini Kisii. Baada ya kuponea kwa tundu la sindano, familia hii kwa sasa inatoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wale waliotekeleza uvamizi katika boma hili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.